Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa BeaTV? Najua uko vizuri, najua uko guda kweli kweli. Karibu sana kwa mara nyingine kwenye channel yako pendwa kabisa, channel ambayo inakupa habari na updates mbalimbali za kimichezo na burudani, huku tukigusia kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo sasa ni wiki tangu dirisha hilo dogo la usajili lifunguliwe tarehe 15 mwezi huu wa 12 na litafungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Young Africans wapo speed kweli kweli, Young Africans wapo kasi kweli kweli kuhakikisha wanasajili wachezaji wazuri. Lakini moja ya taarifa kubwa zaidi ambayo inakuletea hii leo ni ya Djigui Diarra Skin Protector. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, mtazamaji wetu wa BeaTV, ni kusihi au nikombe usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Lakini mtazamaji wetu wa BeaTV, nakupa mchongo pesa, mchongo wa hela, ni kwamba ligi mbalimbali ulimwenguni kote zinaendelea na vilabu mbalimbali vinazidi kupiga na kuchakata kuhakikisha vinapata matokeo, na sehemu sahihi ya kubeti au ya kupata pesa ni Wasafi Bet, channel ya bet ambayo inakupa pesa mshiko mshiko nje nje. Ni kwamba unaweza ukatandika au ukaweka mkeka wako kuanzia wa kuanzia shilingi 1000 na zaidi ili uweze kuingia kwenye draw ya kushinda milioni 20 kupitia Wasafi Bet. Mchongo pesa kweli kweli, mchongo ambao unakupa pesa nje nje. Lakini pia unaweza kubeti kupitia menu nyota 149 nyota 48 kwa wale ambao wanatumia mitandao kama vile Vodacom, Airtel Money, lakini pia na Yas. Lakini pia unaweza kubeti kupitia app ya Wasafi Bet, ambapo app inapatikana katika Play Store na App Store. Una download app hiyo, unaingia, unajisajili, unaanza kula hela kupitia janja la kitaa Wasafi Bet. Bwana, moja ya kitu ambacho kimeweza kumsibu Djigui Diarra Skin Protector, goalkeeper nambari 1 wa Dar es Salaam Young Africans, ni janga zito kweli kweli na ni janga la kusikitisha kwa mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Goalkeeper ambaye anategemewa sana na kikosi cha wananchi, goalkeeper ambaye anategemewa sana na wananchi, goalkeeper ambaye anategemewa sana na Watanzania katika kuipeperusha bendera ya Dar es Salaam Young Africans. Janga zito kweli kweli limeweza kumkuta, ni kwamba goalkeeper nambari 1 wa Dar es Salaam Young Africans atakuwa nje ya uwanja, maskini ya Mungu, kwa majuma 6, yani kwa wiki 6, akiuguza majeraha yake ya kigimbi na nyama za paja. Daktari wa klabu hiyo Moses Itutu amelishauri benchi la ufundi kutomtumia tena golikipa huyo ili apatiwe matibabu ili aweze kupona kabisa, kwani kumtumia mchezaji huyo akiwa na majeraha wanaweza kumkosa kabisa kwa muda mrefu. Djigui Diarra Skin Protector, goalkeeper nambari 1 wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia goalkeeper nambari 1 wa timu ya taifa ya Mali atakosa michezo yote ya ndani na nje ya ndani na nje ya kipindi hicho chote, ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika michezo mitatu. Oh, maskini ya Mungu, ligi ya mabingwa barani Afrika michezo mitatu ikiwemo dhidi ya TP Englebert Mazembe Januari 3, ambapo Young Africans atakuwa nyumbani dhidi ya Al Hilal Omdurman Januari 10, Young Africans atakuwa away, lakini pia MC Alger Januari 17 Young Africans atakuwa nyumbani. Kukosekana kwa Djigui Diarra, maskini ya Mungu, unawapa changamoto kubwa sana wananchi, unawapa changamoto kubwa sana wapenzi na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia unawapa changamoto kubwa sana Watanzania. Hasasa Djigui Diarra ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora kabisa. Sasa anakosekana kwa mara nyingine kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Djigui Diarra, Skin Protector, goalkeeper nambari 1 wa timu ya taifa ya Mali anakosekana sasa kwenye michezo mitatu ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kukosekana kwa Djigui Diarra, unaona nini? Au unaona Young Africans itapungukiwa wapi au itakuwa na shida gani baada ya kukosekana kwa Djigui Diarra Screen Protector, goalkeeper nambari 1 wa timu hiyo ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, goalkeeper ambaye amejinyakulia umaarufu mkubwa sana akiwa na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Sasa ni majeraha mazito kweli kweli ameweza kumkuta na atakaa nje Ya uwanja ndani ya wiki 3, lakini nikwambie tu kwamba ataweza kukosa takriban mechi 6 akiwa nje ya uwanja. Young Africans sasa ipo kwenye hatua za mwisho kabisa kuhakikisha inatafuta goalkeeper ambaye atakuwa na kiwango kizuri, hasa goalkeeper. Young Africans inamuinda goalkeeper nambari 1 wa Tanzania Aishi Salum Manula. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, nikuombe au nikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia uweze alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu.